Katika eneo la Ifakara, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watu 9 ambao wanajihusisha na matukio ya utapeli kwa kutumia mitandao. Hao ni maarufu kwa jina la halo halo. Yaani wanakupigia simu wakikuaminisha kwamba kuna biashara unataka kuifanya, lakini baadaye ukiingia mkenge wanachukua pesa. Watu hao wamekamatwa kwa kufanya utapeli wa kiasi cha shilingi milioni 29 huko Dar es Salaam, wakiwa na simu 15 na laini 38 ambazo walikuwa wanazitumia kufanya utapeli. Wamekuwa wakifanya matukio haya sehemu mbalimbali za nchi ikiwepo Dar es Salaam, Kilosa, Morogoro na Pwani. Waathirika wakubwa wa matukio hayo ni wastaafu, hasa wastaafu wanaotoka serikalini. Watuhumiwa waliokamatwa ni Jackson Crispin Chiwalewale ana miaka 20, mkazi wa Ifakara. Athmani Alfani Gomera yeye ana miaka 30, mkazi wa Ifakara. FELISTA Festo Mdaire, huyu ni mwanadada ana miaka 20, ni mkazi wa Ifakara. Justin Robert Ilikweti miaka 21, yeye ni bodaboda mkazi wa Ifakara. Saidi Abdalla miaka 21, naye ni bodaboda mkazi wa Ifakara. Abubakari Juma miaka 29, ni bodaboda na mkazi wa Ifakara. Steven John Makoti ana miaka 30, bodaboda na mkazi wa Ifakara. Linus Barihama miaka 32, yeye ni mkulima mkazi wa Ifakara, na Pasco Samson miaka 28, mkulima mkazi wa Ifakara. Kwa hiyo utaona bodaboda wako wengi wanatumika kwenye shughuli hii, wana shughuli nyingi za bodaboda, lakini pia wanasafirisha, wanajihusisha kwenye uhalifu ikiwepo kufanya utapeli, lakini na kusafirisha mali za wizi. Aidha, katika wilaya ya Morogoro mtuhumiwa mmoja ambaye anaitwa Ima Thomas Ima, jina maarufu Zebaba, amekamatwa akiwa na simu 13 ambazo amekuwa akiwanyang'anya watu kwa kutumia pikipiki maarufu kwa jina la Vishandu. Yeye huyu ni bodaboda na yeye anafanya shughuli ya bodaboda, lakini anaitumia pia kuwapora abiria anaokuwa anawasafirisha. Sasa tumefanya jitihada, tumemkamata na amekamatwa akiwa na simu 13 kama nilivyosema. Simu hizo ni aina ya iPhone simu moja, Infinix simu moja, Samsung simu 7, Tecno simu 2, Vivo simu moja na Aqua Series simu moja. Lakini operation hii pia haikuacha salama watuhumiwa matukio ya ujambazi au uvunjaji, ambapo tumewakamata watuhumiwa 7 wakiwa na mali mbalimbali ambazo waliziiba katika matukio ya uvunjaji katika wilaya ya Morogoro na Kilombero kama ifuatavyo. Shabani Hamisi Mlali, ana miaka 29, huyu ni fundi mkazi wa Morogoro. Stewart Joseph Stewart Kwimba ana miaka 42, ni mkazi hapa Morogoro Mafiga. Lakini Juma Hamza Kitoweo miaka 28, mkazi wa Dar es Salaam, na Soro John Muyumbunaki miaka 37, mkazi wa Ifakara. Ahmadi Yasini Kibika miaka 19, mkazi wa Ifakara, na Sikweli Yasini Kibika miaka 19, na Ismail Saidi Mwaipopo miaka 26, ni mkazi wa Mwaya kule Ulanga. Vitu walivyokamatwa navyo, tumekamata kompyuta moja aina ya Dell, television 3 na simu moja. Lakini tumekamata kishikwambi kimoja, hiki kilikuwa cha mwalimu kiliibiwa. Lakini pia tumekamata blender moja na viti 30 vilikuwa ni mali ya kanisa kule Ulanga, tumevikamata. Funguo mbalimbali ambazo zinatumika kufungua vitasa vya nyumba, lakini pia tumekamata nguo mbalimbali ambazo zinaibiwa kwenye matukio hayo. Naomba tu nitoe wito kwa wananchi kuendelea kuliamini jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu, na tunaahidi kwamba tutazifanyia kazi kwa weledi na uadilifu na itapata mafanikio kama hivi ambavyo mnaona. Lakini pia nitoe wito kwa watu wanaojihusisha na uhalifu kuacha mara moja. Nina uhakika kwa wale ambao hawataachana na hii shughuli ya uhalifu watakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria na kuchukuliwa hatua za kisheria ambazo zitapelekea kuachana wao na familia zao kwa muda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.